Israeli aliagizwa naye Muumba wamfanyie vibanda, atashuka kwao ili akanene nao awafundishe maagizo yake yote na kuwabariki, ili akanene nao awafundishe maagizo yake yote na kuwabariki.
Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, magonjwa pia ajali, yapasa tumshukuru. Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, magonjwa pia ajali, yapasa tumshukuru.
Nasi leo tuliofika kwenye makambi, tuiweke mioyo yetu kupokea neno. Mvua haitanyesha kwao wasio kwenda kwenye makambi haya kumwabudu Bwana. Mvua haitanyesha kwao wasio kwenda kwenye makambi haya kumwabudu Bwana.
Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, magonjwa pia ajali, yapasa tumshukuru. Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, magonjwa pia ajali, yapasa tumshukuru.
Watu wote,
Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, magonjwa pia ajali, yapasa tumshukuru.
Watu wote,
Watu wote tumtoleeni Mungu sadaka ya shukurani kwa mwaka mzima, kwani yeye ametuepusha mengi, pia ajali, yapasa tumshukuru.
Yeye, yeye,
Tuwapatie amina. Naam, tunaendelea kubarikiwa. Wakati huu tunaendelea kumshukuru Mungu. Wakati huo Pastor Nicodemus Ntabindi ndiye atakayekuwa pamoja nasi katika hotuba ya leo na atatuletea somo ambalo linasema usirudi katika njia ya kijiji, akiwa na mtafasiri wetu Mikaeli Tungu. Haleluya. Endelea kubarikiwa.
Bwana atukuzwe sana.
Seba akumilijiwe gete.
Jamani, Bwana asifiwe.
Seba akumilijiwe.
Ni fursa nyingine Mungu ametupatia katika mchana wa leo.
Likanza ili Mungu otinha hangi.
Kwamba tuweze kuendelea kusikiliza nyimbo nzuri kutoka kwa waimbaji.
Tuje nhonga kudegeleka bimbi.
Ikiwa ni pamoja na mafundisho mbalimbali yanayotolewa na wachungaji.
Ilijilanija na malangi ayakufunyagwa na badimi.
Kama mtakavyoendelea kukumbuka siku iliyopita,
Umulizukila lushiku lobitile,
tulisema ya kwamba siku ya Alhamisi kutakuwa na dhabihu ya jioni.
Tukahaya lushiku lwa katano jikubiza jiliho jitambo ja mhindi.
Na kwa hivyo napenda nitoe maelekezo machache namna itakavyokuwa.
Tugeme kumuwila hoyi ng'wikujila.
Kwamba kila mmoja ataipokea bahasha.
Buli ng'wene akwanukula bahasha.
Na katika ile bahasha utakiandika kile utakachomletea Bwana.
Ukwandika ijo ukumfunija Useba.
Kama waimbaji walivyoimba ya kwamba yeye asiyepanda katika sikukuu ya vibanda.
Umo bahayila bimbi uyo atulinha kuja kujigukulu ja maduku.
Kusema kweli tumepanda katika sikukuu ya vibanda tayari.
Ihaha tizaga nghana ha maduku.
Sasa kesho ndiyo tutadhihirisha huko kupanda kwetu.
Intondo na tukuhaya luli giki nghana tizaga ha maduku.
Nasema yeye asiyepanda katika sikukuu ya vibanda,
uyo atuja ha maduku,
mvua haitanyesha kwake.
Imbula itutola.
Hii ina maana ya kwamba baraka Mungu ambazo amezifungulia kwa ajili ya wakati kama huu,
Imbango ijo Mungu ajilekelaga makanza aya,
hazitaweza kuonekana katika shughuli za mtu huyo.
Jitilonga umubutumami bo munhu ng'wene.
Ataonekana anafanya, lakini kutakuwa na mengi ya kuzuia.
Akutumama aliyo ijihangija jili ningi.
Anaweza kuwekeza nguvu nyingi, lakini nyingi zikaishia kutokuleta matokeo mazuri.
Akutumamila nguzu ningi aliyo atilongelwa.
Kwa hivyo siku ya Alhamisi kesho,
Lushiku lwa katano intondo,
mpendwa msikilizaji na mtazamaji,
ng'we uyo ulidegeleka nuyo ulilola,
tutakupatia hata namba ya M-Pesa ya mtaa huu.
Tukukwinha namba nulu ya M-Pesa ya ntaa.
Tutakupatia hata akaunti ya mojawapo ya makanisa haya yaliyokusanyika.
Nulu tukukwinha namba ya kutula hela ya makanisa,
ili uweze kushiriki pamoja nasi mbaraka huo wa dhabihu ya jioni.
Wisanje na ise mu jitambo ja mhindi.
Maana ni nani ajuaye ya kwamba ni kwa wakati kama huu?
Nani amane hamo ng'wikanza giti ili?
Nani ajuaye ya kwamba Mungu amekuandaa uwe msikilizaji kwa ajili ya wakati kama huo?
Nani uyo amanike Mungu hamo akutula kubiza ndegeleki?
Kwa hiyo tutatoa M-Pesa na akaunti ya benki.
Tukufunya namba ya kutula hela.
Na namba ya msimbo inayohusiana na makanisa yaliyokusanyika.
Ni namba ya kubitila iyo giki makanisa
ili unaposhiriki pamoja nasi kwa njia ya sikio na macho,
aho ulisangija na ise matu na kudegeleka,
basi uweze kushiriki pamoja nasi katika ibada ya kuliinua jina la Yesu Kristo.
Wisanje kihamo na ise mukulamya.
Kwa hiyo wale mliopo katika mkutano huu, mtapewa bahasha.
aba muli ha nkutano uyu, Mukwenhwa bahasha.
Na mtakapopewa bahasha, utaliandika jina lako.
Ibahasha ulu ng'winhwa, Wandika lina.
Utaandika na kanisa lako.
Wandika ni likanisa.
Yumkini utaandika na namba yako ya simu kama una simu.
Utula ni namba yako ya simu ulu uli na simu.
Ninajua katika mkutano huu wapo na watu ambao ni nje ya mtaa huu wa Masumbwe.
Ugwibilinga uyu, Baliho na banhu abayahanze nugwibilinga uyu.
Kwa hiyo utaandika na mtaa wako.
Wandika nuko ufumile.
Na kisha utaandika ni sadaka ya makambi.
hangi Wandika ili sadaka ya maduku.
Hii tunayoitoa ni sadaka ya makambi.
Itukwifunyaga ili manonho amaduku.
Sadaka inayogawanywa kwa upana wa eneo la kazi katika neno la Mungu.
Iyo ikugabanyiagwa mukwihela go milimo.
Sadaka inayokwenda katika kona iliko injili ya kanisa la Mungu.
Iyo ikutwalagwa mpaka uko giki inghombe ikulomelagwa.
Kwa hiyo itaitwa sadaka ya makambi,
Ikwitanwa manonho amaduku.
Sio sadaka ya kuwezesha makambi,
Ikwitanwa ya maduku, iti ya kuduja
ni sadaka ya makambi.
Ili manonho amaduku.
Na kisha utaandika yafuatayo.
Wandike ilonga aha.
Kama utakuwa ni fedha taslimu,
Ulu giki jili hela,
utaiandika kwa kiasi unachokitoa.
Wandika mungele iyo ulifunya.
Lakini kama unatoa vitu, labda unatoa mabati, utaandika ni mabati, Utaandika aina ya mabati,
Ulu ulifunya ginhu, ulifunya mabati, ukwandika mabati. Wandika ukalekanije ga mabati.
Utaandika ni bati za futi ngapi,
Wandika ubulihu wa mabati
na hivyo utakuwa umetaja na idadi ya mabati.
Wandika ni giki ali anga.
Kwa chochote unachokitoa ambacho ni kitu,
Ijo ulifunya jili ginhu,
utakitaja kwa jina lake, Utataja thamani yake kwa idadi.
ujihaye bo lina. Utula nu mpango goho.
Kama ni mahindi ni debe moja, au ni gunia mbili, au ni debe mbili.
Ulu gi mandege idebe magunila abili, Nulu madebe abili.
Na utakapokuwa umetaja hayo, utaandika na thamani ya kuuza ya bei ya sasa.
Ulu uhaya giko, Wandike nu mpango ugo jina haha.
Kwa kila kitu utakiandika kwa jina lako,
Buli ginhu wandike lina lyako.
Utakiandika na jina lake.
Wandika ni lina lyajo.
Kama ni misumari, utaandika ni misumari, lakini ni kilo ngapi?
Ulu giki misumari, Wandika ubudito boho.
Lakini pia utaandika ni misumari ya inchi ngapi.
Wandike nu bulihu boho.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Buli tukwitaga giko?
Yawezekana katika mkutano huu watu wakatoa bidhaa zinazofanana fanana.
Ukwibilinga uyu Abanhu bakufunya ginhu sikole.
Kama ni sabuni, labda zinafanana fanana.
Ulu sabuni sikole.
Na kwa hivyo zitakapokuwa zimechanganyikana, zinaweza kubainishwa ya kwamba sabuni hii ni mali iliyotolewa na nani.
Ulu jisanja sanja, Isabuni iyi giki yafunyagwa na nani.
Kama mtaleta mifugo, kanuni itakuwa ni hiyo hiyo.
Ulu ng'wenha ndimu, Akajile kawiza ni giko.
Utaandika jina lako, Utaandika kanisa lako, Utaandika yumkini na namba ya simu yako,
Ukwandika lina lyako. Wandika ni kanisa lyako. Utule ni namba ya simu yako.
Utaandika na mtaa wako, Utaandika aina ya mfugo uliyemleta.
Wandike nukufumile. Wandike ni ndimu iyo giki wiyenhaga.
Kama ni ng'ombe, utaandika ni ng'ombe, Na kisha utaandika ni dume au ni jike.
Ulu ng'ombe, uhaye ng'ombe. Wandike ulu ng'osha nulu nghima.
Lakini pia tunakuomba kwa habari ya mifugo,
Hangi tulikulomba ulwande lo ndimu,
waweza kuandika na rangi ya mfugo wako,
wandike niji nukalolele ka
kwa sababu nani ajuaye ya kwamba mifugo itakayoletwa hapa, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni kuku, watakuwa wa mchanganyiko wa namna kadhaa.
Nani uyo amanile indimu ijo shiliza, ulu ngholo, ulu mbuli, ulu ngoko, Kusanja sanja.
Na kwa hivyo tunakuomba ubainishe vizuri.
Ulekanye ho sisa.
Kama ni mayai yabainishe vizuri.
Ulu magi ugalekanye.
Kama ni karanga zibainishe vizuri.
Ulu nghalanga lekanyaga.
Kama ni njugu zibainishe vizuri.
Ulu mhande lekanyaga.
Kama ni mashati yabainishe vizuri.
Ulu mangobo
Kama ni vitenge vibainishe vizuri.
Ulu
Kama ni kanga zibainishe vizuri.
Nulu ng'wenda ulekanyeho.
Kama ni mbao zibainishe vizuri.
Ulu mbao lekanyaga.
Kwa kweli jitahidi kubainisha kiasi ambacho hakitaleta mchanganyiko wakati wa kuuza.
Lekanyaga itizegenha kusanja sanja.
Maana mara baada ya sadaka hiyo
Hanuma ya manonho
na maombi yatakayotolewa, jua likirudi mahali pake, jua likiacha nchi na kuingia mahali pake,
nukulomba uyo ilimi ulyushokaho, ulu lyulekaga budika na kuja
bidhaa hizi zitaanza kuuzwa kwa bei iliyobainishwa.
Ijikolo jene ijo jikutulwa mbei.
Vitu hivi vitaanza kuuzwa kwa wana makambi.
Jikujinjiwa ha makambi.
Na tunawaalika hata wenyeji wa mji huu
Na tulitana na abigashi
waweze kuja kubarikiwa kununua sadaka zilizotolewa kwa Bwana.
Bakwiza kugula manonho afunyagwa na Seba.
Maana vitenge vitakuwa vingi hapa.
Imyenda iko ingobo
suti zitakuwa ni nyingi hapa.
Isuti ningi.
Mashati yatakuwa mengi hapa.
Ingobo ningi.
Viatu vitakuwa ni vingi hapa.
Igilatu ningi.
Vitu vitakuwa ni vingi hapa.
Pye jikubiza ningi.
Masweta yatakuwa ni mengi hapa.
Ni ginhu ja
Mikanda itakuwa ni mingi hapa.
Pye ginhu.
Mtashangaa na simu kesho zitauzwa hapa.
Ni simu
hata kompyuta zitauzwa hapa.
Buli kinhu.
Kesho Mungu atakuwa kambini pamoja nasi kupokea sadaka za watoto wake.
Akubiza kihamo na ise kwanukula manonho.
Jamani, kama mnafurahi mseme amina.
Ulu ng'oyega mubiza ibize chene.
Na wakati wa kutoa tutapanga utaratibu vizuri.
Na ha kufunya tukuhela.
Watatangulia watu waliokuja na pesa.
Bakwima nhonga bali na manonho.
Nyimbo zitakuwa zikiimbwa mbele ya madhabahu.
Amimbo akubiza gwimbagwa.
Makanisa yote yatakuwa yako hapa na vyombo vyao.
Amakanisa pye na kiseme jabo.
Na kwa hivyo tunaomba yale masanduku mliyoyaacha kule nyumbani,
Amasandiko ng'wagalekile kaya,
hasa katika makanisa yenu.
Mu makanisa ing'we.
Sasa mashemasi myafate sasa, Maana yanapaswa kuwa pamoja nasi katika kambi.
Abashemasi abinhilija. Adakilwa abize kihamo na
Wakati kanisa la Bwana liko kambini, vyombo vya matoleo vinapaswa kuwa kambini.
Ahi kanisa lya ng'wa Seba Ili kanisa lyegele ha maduku.
Na kwa hivyo masanduku yatakuwa yamepangwa.
Amasandiko akubiza aheli.
Na mashemasi watakuwa katika yale masanduku.
Na abinhilija bakubiza nhonga.
Na wazee wa kanisa watakuwa katika yale masanduku.
Na banamhala ba kanisa.
Na makarani wa kanisa watakuwa katika yale masanduku.
Abandiki ba kanisa.
Na wahazini watakuwa katika yale masanduku.
Ababiki ba hela.
Kazi ya wote hawa ni kuandika bidhaa zinazoletwa.
Pye abene. Kwandika pye ijo jilenhwa.
Hebu ngoja nikufafanulie kidogo hapo.
Lekelaga tutuule ho sisi.
Utakapokuwa umeandika kwenye bahasha, Labda utaandika juu ya bahasha, Au utaandika kwenye karatasi, na kisha utaiweka ndani ya bahasha.
Umo kutuulila ha bahasha. Hamo kwandika igulya ya bahasha. Nulu kwandika Utuula mugati.
Itakapofika zamu ya kuleta, wakianza watu wa fedha, Watafuata watu wa vitu vya madukani.
Ulu yoshika ikanza lya bandya ba hela. Biza banhu ba kinhu ja maduka.
Watafuata watu wa vitu vya madukani.
Biza banhu ba kinhu ja maduka.
Ambao sio fedha walizozileta.
Ijo iti hela.
Hebu ngoja nieleze vizuri kidogo.
Tuhaye ho sisa.
Wale mlioleta fedha wote, Mliobadilisha vitu vyenu kuwa fedha, Mtavitoa wakati wa fedha.
Abenhaga hela pye. Abagaluchaga jubiza hela. Bakufunya ikanza
Kama fedha imepatikana kwenye madini, Utaitoa wakati wa fedha.
Ulu giki mu machongo. Mukufunya ikanza Abanhu aba hela.
Kwa hiyo watu wa fedha Watakuwa ndio wa kwanza, Watafuatwa na watu wa vitu vya madukani.
Bakubiza ba kwandya. Bulondelwa na ba kinhu sha maduka.
Watakuwa nakuja hapa.
Bakuza aha.
Unapodumbukiza bahasha yako Ya vitu ulivyoviandika, Halafu kile kitu kinaonekana mbele ya watu walio mbele ya sanduku.
Ulu udabukijamo. Ijo yandikaga. Shubonwa na banhu hoya bali nhonga isandiko.
Na kwa hivyo wataliandika jina lako, Watakiandika na hicho kitu, Wataandika na idadi yake, wataandika na thamani uliyoiweka, ili iweze kwenda kulinganishwa na kile ulichokiweka katika bahasha.
Bandika ilina. Bandika ni kinhu. Ni Nu mpango Jukalenganijiwa umo utuulilaga.
Na kwa hivyo watafuata watu wa vitu vya madukani.
Bulondela ba kinhu ja maduka.
Watakapomaliza watu wa vitu vya madukani, Watafuata watu wa vitu vya mashambani.
Ulu binga ba kinhu ja maduka. Biza ba migunda.
Kwa aina zake zote.
Mu kajile
Watafuata watu wa mashambani.
Biza ba migunda.
Watakuwa wanaweka bahasha walioandika.
Bakuyutuula ibahasha.
Wanakuja na vile vitu walivyoviandikia bahasha, bahasha iliyowekwa ndani ya sanduku.
Bajandikaga mu bahasha.
Na kisha vitaandikwa.
Pye jandikwa.
Na vitu vyote Vitakuja hapa.
Pye jose. Jikwenhwa aha.
Vitu vitakuwa hapa.
Jikubiza aha.
Penye neno linalosema Vitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Ha mhayo gulihaya. Na kuja mu nguzu ja Na chene.
Na kwa hivyo Vitu vya madukani, Vitu vya mashambani, Vikishaainishwa hapa, Vitawekwa hapa.
Ija maduka. Ija migunda. Ulu jubonwa aha. Jutulwa aha.
Kila kanisa litakuwa na mahali pake.
Buli kanisa lyutula.
Labda mchungaji atatuelekeza vizuri ya kwamba kanisa la Masumbwe litakuwa hapa, Labda Majengo hapa, Na kadhalika na kadhalika.
Undimi Ikanisa ya Masumbwe aha. Imajengo aha. Na pye abose.
Yatakuwa yamepangwa vizuri. Kwa hiyo vile vitu vitakuwa mbele ya mahali palipobainishwa.
Jikubiza nhonga aho ihele.
Na baada ya hapo, Tutavileta vitu vilivyotoka katika uso wa nchi mazizini.
Na hanuma. Tukusola kinhu ijingaga mu lugutu.
Vile vilivyotoka katika mazizi, Iwe ni ng'ombe, Iwe ni kondoo, Iwe ni kuku, Iwe ni mayai, Iwe ni kanga, Vitu vilivyotoka katika mazizi Vitaletwa mbele hapa.
Ijinga mu lugutu. Ng'ombe. Ngholo. Ngoko. Magi. Nulu nghanga. Ijilenga mu lugutu. Jikwenhwa hanonga.
Na kwa hivyo mtashangaa kesho, Katika miti hii mikubwa Watafungwa ng'ombe, Watafungwa kondoo, Watafungwa mbuzi, Lakini hao kuku Pamoja na mayai yao Watakuwa mahali vilipo vitu vya mashambani,
Mukukumya. Mu mantī matale aya. Jutungwa ng'ombe. Jutungwa ngholo. Jutungwa mbuli. Ali ngoko. Na magi abo. Bakwima ha kinhu ja migunda.
Watakuwa mahali vilipo vitu vya madukani.
Kwihela nigeno ja
Na wakati huo kwaya zitakuwa zikiendelea kuimba na nyimbo za Kristo zikiimbwa.
ikwaya jikujanhonga kwimba Mimbo agwe Yesu hanuma
Na baada ya hapo tutauita mkutano huu katika makundi makubwa matano.
tukukwitana kwibilinga Mabita atatu atano matale.
Mutasimama matuo matano tutakayoyabainisha kwa siku inayofuata.
Tukume kwihela kwihela kutano Aho yo tukukutula
Ndipo tutakapoanza kulalama mbele za Bwana, ndipo tutakapoanza kuliitia jina la Bwana, ndipo tutakapoanza kusihi katika jina la Bwana, kama wakati wa kilima cha Karmeli, wakati wa Eliya na manabii wa Baali, tutaanza kuliitia jina la Bwana ili Bwana wa majeshi atende kwa kadiri ya ahadi zake katika matuo ya watu wake.
aho tukubiza butongo wa Seba, aho tanda kunkhululeka Seba, tanda kunomba Seba, kuti halugulu lwa Karimeli, Eliya na bahangi ba Baali, tukwanda kumwitana Seba, Seba mabita abeje umwahayele Umkwigasha go bantu bakwe.
Karibuni katika dhabihu ya jioni.
Egeleki hajitambo ja
Naomba usijaribiwe kuja mikono mitupu.
Utize kugengwa kuza makono ike.
Usijaribiwe kuja mikono mitupu.
Uze kugengwa kuza makono ike.
Usijaribiwe kuja mikono mitupu.
Uze kugema kuza makono ike.
Kama ni kuleta njiwa, leta hata njiwa.
Ulolena.
Hata kama ni njiwa, leta njiwa.
Ulolena ng'unda.
Hata kama ni senti 2, leta senti 2.
Nulu sendi bilenhaga.
Huu ni wakati wa kutoa dhabihu ya jioni ya sadaka ya makambi,
Ilikanza lya kufunya jitambo ja mhindi,
ishara ya kwamba Yesu atakuja kukusanya.
kulolela wagiki Yesu aliza.
Atakusanya kutoka kila kabila, atakusanya kutoka kila lugha, atakusanya kutoka kila jamii, atakusanya wanaume na wanawake, na watoto watakusanywa katika mikono yake.
Agobilinga bululimi, agwenga agwenga bululimi, agwenga buliludoko, bagosha n'abakema, Abana bagwenwa makono,
Watoto watarudishwa kwa wazazi wao.
Abana bakuchalo.
Njooni, ni dhabihu ya jioni ya siku ya kesho.
Jitambo ja mhindi ntondo.
Somo la leo linasema usirudi
Ilangi lyaleo lya haya, uza kushoka
katika njia ya vijiji.
Kunzila ya kuja kujijiji.
Usirudi
Uza kushoka
katika njia ya vijiji.
kunzila Ile ja kukijiji.
Msomaji wa maandiko matakatifu
Unsomi ojandikwa jela
amesoma kutoka katika kitabu kile cha Marko.
Osomaga kwinga bitabo jangwa Mariko.
Na mimi nafurahi katika asubuhi ya leo
Tuleya giterweye
neno la Mungu kusoma kutoka kitabu cha Marko.
Umhayo gongwa Mulungu kusoma kwinga kitabu cha Mariko.
Ninamfahamu kidogo Marko.
Amane hado Mariko.
Nashukuru sana kwa neno lililotoa kitabu cha Marko.
Alomba kumhayo kwinga kamle Mariko.
Marko ametuachia injili yenye sura 16.
O Mariko otenhela kanghombe.
Marko ametuachia injili yenye sura 16.
O Mariko otulekela kanghombe ya
Lakini naomba nikwambie neno Marko maana yake ni kwenda.
Degelekana kwira umhayo Mariko. Umhayo amakulu aho kuja.
Kwa hiyo kulingana na kichwa tunachokisoma hapa ya kwamba nitakwenda, lakini kwa nguvu za Mungu, Ndivyo jina Marko linachomaanisha ni kwenda ama kupita, hata mahali penye kizuizi.
Uyo tuli kuhayaha na kuja, aliyo kula nguzu jangwa Mungu. Eli na lyawa Mariko ijo lilihaya kuja, kubita, Nulu ahinyamikije.
Marko anasema nitapita, hata kama hakuna barabara ya kupita.
Akubitaho Nulu ntuhenzira.
Marko anasema ya kwamba nitapita, hata kama sikuhesabiwa miongoni mwa mitume.
Akubita, Nulu natabalile mbatumwa.
Marko anasema ya kwamba nitapita, hata kama simjui baba yangu aliyenizaa.
Mariko ali anagobita, Nulu natamano
Marko anasema ya kwamba nitapita, hata kama nitakuja mwisho mwisho.
Mariko ali anagobita, Nulu nageza
Marko anasema ya kwamba nitapita, hata kama sikuzaliwa kwa jina zuri, lakini Marko anasema nitapita.
Mariko ali anagobita, nulu lina lya wiza. Mariko ali anagobita.
Neno Marko maana yake ni kwenda.
Umhayo Mariko kuja.
Anatualika watu wote kwenda, anatuagiza kana kwamba wote twende, hata kama hatukuzaliwa katika injili hii, lakini tunaalikwa tuweze kwenda, hata kama wazazi wetu hawakuwa watu wa imani hiyo, lakini Marko anatuambia ni kwenda, hata kama hatuna elimu inayotosha.
Otulalika kuja, pedoje, nulu tutabyala mung'ombe, tulilalikwa tuje, ababyaji bese nulu kuja, Nulu tutalangiwe.
Marko anasema ya kwamba ni kwenda, hata kama hatujasoma Biblia yote.
Mariko Nulu tinasoma
Marko anatuambia ni kwenda, hata kama hatujahubiriwa kiasi cha kutosha.
Mariko akuja, Nulu tutinalomelwa.
Marko anasema ya kwamba ni kwenda, hata kama hatuna mavazi yaliyo mazuri.
Mariko akuja, Nulu tutina
Marko anasema ya kwamba ni kwenda, hata kama tumevaa mavazi kama ya Yohana Mbatizaji.
Mariko
Marko anasema ya kwamba ni kwenda.
Mariko
Injili ya leo tunayoisoma ni injili ya mtu anayekwenda.
Ng'ombe ya muntu aleja.
Marko akatuachia habari hii tutakayoisoma muda si mrefu.
Mariko otulekela Iyo tukwisoma.
Na unajua Marko Ni jina alilopewa katika lugha ya Kirumi.
Mariko Lile lina alowinhwa mululimi lo Kiloma.
Yeye jina lake hasa ni Yohana.
Ulina lyakwe gete Yohana.
Aliitwa jina lake Yohana, na mama yake anaitwa Mariam.
Akitanwa Yohana. No nina witanwa kwa Maria.
Inaonekana hata baba yake amfahamu, lakini anaitwa Marko.
Use adamane. Ali akutana kwa Mariko.
Hata ukiamua kumwita John Marko, kwa sababu ana majina mawili, hata kama ukiamua kumwita John Marko
Nulu ukamwitana Yohana. Ana mina abili. Nulu ng'witane Yohana Mariko.
au Yohana Marko, yeye hatajali, maana hilo ni jina tu.
Yohana Mariko. Uwatodilila.
Jina lililo na maana kwake ni lile litakaloandikwa katika kitabu cha uzima, lile ambalo Yesu atalikubali, lile ambalo Yesu ataliamini na kuliandika ndani ya kitabu chake.
Ilina kuke. Ilina lina makulu. Hilo likwandikwa mu kitabu cha bupanga. Hilo mhayo Yesu akulizunya. Uilo giki Yesu akulizunya na kuliandika mu kitabu chakwe.
Hilo ndilo jina la maana kwa Marko.
Helina lina makulu matale.
Na hivyo kijana huyu Marko alipokuwa katika kukua kwake, alikuwa akiangalia mamaye alivyokuwa na mcha Mungu.
Unyanda Mariko ahalikula onolaga unina umo ankugije Mungu.
Inaonekana alichelewa sana kuamini, lakini katika kuchelewa kwake kuamini, yeye alizaliwa katika mji mkubwa kabisa duniani, mji wa Yerusalemu uliokuwa unatunza vitabu vya manabii.
Akadila ukuzunya. Mukudila gokwe obyalwa mulinzengo litale. Nzengo go Yerusalemu. Olanghanaga jitabo ja bahangi.
Alikuwa amesikia mengi kuhusu manabii, alikuwa amesikia mengi kuhusu kitabu cha Isaya.
Wigwa mihayo ningi. Wigwa goilwa mihayo mingi mu kitabu cha ng'wa Isaya.
Yawezekana hakuwa na uwezo mzuri wa kuyaeleza, lakini alikuwa amezaliwa katika mji maarufu, mji ambao ulikuwa na watu wa maana kama kina Gamalieli, na kwa hivyo alikuwa ni mtu maarufu.
Ana buduja wingi wa kuhaya. Abyalwe munzengo. Nzengo go banhu giti ba Gamalieli. Oli munhu ntale.
Watawala wengi wa dunia walikaa pale.
Batemi bengi bigashaho.
Biblia inaniambia wakati Petro amefungwa,
Ijandikwa jahaya uPetero aho olugalilwa, otungwa ng'witungilo,
amefungwa gerezani, na kanisa likakusanyika kuomba, lilikusanyika katika nyumba yao, lilikusanyika katika nyumba ya Mariam
ili kanisa libilinga. Libilinga hanumba yabo. Likusanya hanumba ya ng'wa Mariamu,
aliyekuwa ni mama yake huyo kijana tunayesoma habari zake leo.
Ong'wa Mariko.
Na wakati Petro amefunguliwa, kituo cha kwanza alichoingia ndani yake ilikuwa ni katika nyumba hii, Katika nyumba hii, Na akamkuta huyu kijana anaitwa Marko.
Uyo Petro aho ikinamho ja kwandya hanumba iyi. Hanumba iyi. Unsanga ng'waluki
Marko akamsikiliza Petro vizuri, Akieleza namna alivyofungwa, Akieleza namna alivyokamatwa, Akieleza namna alivyoteswa, akieleza uzoefu aliopitia, Akieleza namna mlango ulivyofunguliwa, akieleza namna malaika alivyomgusa, akieleza namna alivyotolewa nje.
Undegeleka Petro. Akung'wila gumotungilwa. Numodimilwa. Numo Numo obitila. Nunyango Numalaka Naho afunyiwa hanze.
Marko akamwelewa Yesu vizuri.
UMariko umana Yesu.
Jamani, Marko akamwelewa Yesu vizuri.
UMariko umana Yesu.
Na ndiyo maana injili ya Marko inaanza kwa namna ya kushangaza.
Na gwene nghombe ya ng'wa Mariko Yandije mo kukumya.
Lile fungu tu la kwanza linasemekaje, msomaji wa maandiko?
Ili budeka lya kwandya kuke Ulibonaga ginehe
Hebu sikiliza Marko anavyoanza injili hii.
Degelekaga lo inghombe yene ya ng'wa Mariko.
Marko sura ya kwanza fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema, mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yatosha. Marko anasema Hakuanza na jambo lingine.
UMariko uhaya. Atandije mhayo gungi.
Hakuanza na jambo lingine, ndugu zangu.
Atandikije mhayo gungi.
Na ninawatia moyo watu wa Masumbwe, Msianze na jambo lingine.
Naling'winha ngholo. Muzigandija mhayo gungi.
Msianze na jambo lingine.
Muzigandija mhayo gungi.
Kama unataka kuanza mambo yako vizuri, naomba uyaanze na habari njema.
Ulu giki uhayile mihayo yako ije Andijaga yawiza.
Anza na mwenye habari njema.
Andijaga yawiza.
Marko anasema Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo.
Mariko uhaya. Wandijo wa nghombe ya ng'wa Yesu.
Yeye anapoanza tu mstari wa kwanza, haanzi hata na jina lake, haanzi hata na wasifu wake, haanzi hata na wazazi wake, Haanzi hata na ukoo wa mtu mwingine.
Aho wandya guki, atahayile lina Nulu na Nulu babyaji bakwe. Nulu ludugu.
Yeye anaanza na injili ya Yesu Kristo.
Alang'wandija Yesu.
Anaanza na habari njema.
Andija nghombe.
Anaanza na habari njema.
Nghombe yawiza.
Habari njema ya nani?
Nghombe yawiza ya ng'wa nani?
Habari njema ya Yesu Kristo.
Nghombe ya ng'wa Yesu.
Habari njema ya Yesu Masihi, Yeye aliyetiwa mafuta kutangaza habari njema, yeye aliyetiwa mafuta Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, Yeye aliyetiwa mafuta kuwafungulia waliofungwa, yeye aliyetiwa mafuta kuwachukua walioteswa, yeye aliyetiwa mafuta kutangaza habari njema.
Nghombe ya ng'wa Yesu. Uyo otulilwa Kukumucha Otulilwa maguta. Mwaka gowiza. Otulilwa maguta. Otulilwa maguta. Otulilwa Kukumucha yawiza.
Anasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo.
Wandijo wa ng'wa Yesu.
Nawatia moyo washiriki, Kama tunataka kwenda na uzoefu huu, lazima tujue namna ya kuanza mambo yetu.
Ulu tuja na Tumane umo tulijila.
Lazima tujue namna ya kuanza injili yetu.
Tumane numo tulilomelela.
Tujue namna ya kuanza maduka yetu.
Tumane numo tulandija.
Tujue namna ya kuanza kazi zetu.
Tumane numo tulandija.
Tujue namna ya kuianza siku.
Tumane
Tujue namna ya kuanza mashamba yetu.
Na migonda yise.
Tujue namna ya kuanza ndoa zetu.
Ni makaya
Tujue namna ya kuchumbia.
Nukulola butoji.
Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo.
U Yesu.
Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo.
Wandijo bo nghombe.
Tena nasema ni Yesu Kristo.
U Yesu.
Yesu Kristo.
U Yesu Kristo.
Marko ni Yesu Kristo.
U Marko Yesu.
Marko anamtaja Yesu Kristo.
Alinghaya Yesu.
Ngoja nikwambie ndugu yangu mpendwa.
Degelekaga ntogwa.
Unajua unaweza ukasema Yesu sawa.
Udule kuhaya Yesu.
Lakini kwa Marko ni Yesu Kristo.
Aliyo hali Marko U Yesu.
Yeye aliyetiwa mafuta.
Uyo tuulilwa maguta.
Yeye aliyepakwa mafuta.
Uyo bilwa maguta.
Yeye aliyedhihirishwa.
Uyo tuulwa.
Yeye aliyekubaliwa.
Uyo zunyiwa.
Kwa Marko ni Yesu Kristo.
Marko Yesu.
Kwa Marko hata sio Yesu wa Nazareti.
Nete wa
Kwa Marko hata sio Yesu wa Galilaya.
Ete wa Galilaya.
Kwa Marko ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yeye aliyetiwa mafuta ili aitangaze habari njema.
Obilwa maguta. Akumoche.
Na tena Marko anatuambia huyu anayeitwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Aliyo Marko Uyo akutanagwa Yesu. Mwana wa Mungu.
Huyu anayeitwa Yesu Kristo, yeye sio mwana wa Mariam, wala sio mwana wa Yusufu.
Uyo Ete mwana wa Nolo ete wa Yesu.
Huyu anayeitwa Yesu Kristo anaitwa ni mwana wa Mungu.
Akwitanagwa mwana wa Mulungu.
Watu wa Masumbwe, si museme amina.
Bize chene.
Kisikia mtu anamsema Yesu Kristo,
Ulu wigwa munhu akunhayaga Yesu,
hamusemi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Hajamsema huyo Yesu Kristo.
atunhayaga giki ng'wana wa Mungu. U Yesu ng'wenuyo.
Maana yeye aliye Yesu Kristo ndiye yeye aliye mwana wa Mungu.
Uyo ali Yesu. Uyo ali ng'wana wa Mungu.
Yeye aliye Yesu Kristo hawezi kuendelea kuitwa ni mwana wa Mariam.
U Yesu Atuduja kwitanwa ng'wana wa Mariamu.
Hawezi kuendelea kuitwa kwamba tu ni nabii.
Nulu giki
Hawezi kuendelea kuitwa tu ya kwamba ni mtu wa Galilaya.
Nulu munhu wa Galilaya.
Hawezi kuendelea kuitwa tu ya kwamba ni mtu wa Kapernaum.
Nulu Kapernaumu.
Hawezi kuendelea kuitwa kwamba ni mtu wa Bethisaida.
Nulu Bethisaida.
Yeye ambaye ni Yesu Kristo, yeye ambaye ndiye habari njema, ndiye habari njema ya siku, ndiye habari njema ya wiki, Ndiye habari njema ya mwezi, ndiye habari njema ya mwaka.
Uyo giki ali Uyo ali Nghombe ya Nghombe ya wiza. Nghombe ya Ya mwaka.
Yeye ni Yesu Kristo Aliye mwana wa Mungu.
Yesu. Mwana wa Mungu.
Waimbaji, njooni tuimbe.
Abimbi, nzūgi twimbe.
Nategeaga mno.
Niyo ulu nalibona muligogoloha sana.
Njooni tuimbe kwanza.
Nzūgi twimbe tamu.
Ile kundi la waimbaji.
Ilibita lya bimbi.
Naomba msimame kidogo kanisa.
Bukegi ili kanisa.
Usirudi katika njia ya kijiji.
Uze gushoka ku nzila ya mukijiji.
Mpendwa msikilizaji, natamani ushirikiane nasi kuimba.
Niyo tukukumbaga uletegeleka tujilanije ukwimba.
Wimbo namba 41.
Ilyimbo namba 41.
Kuna watu katika mkutano huu
Baliho banhu agwibilinga uyu
wanatamani Yesu, Yesu aliye Kristo,
Abakwikumbagwa U Yesu uyo ali Kristo,
ajulikane kwao kwamba ndiye mwana wa Mungu.
Amanyike kubo giki ng'wana wa Mungu.
Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, Na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole. Msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole. Msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Ubarikiwe, mketi sasa.
Ukumilijiwe mwigashe.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kwa Marko,
Ukuli Mariko,
mtu yeyote anaweza kuitwa mwana wa Mungu,
munhu ose ose adule kwitanwa ng'wana wa Mungu,
lakini kwa amjuaye Yesu Kristo
aliyo uyo amanile Yesu
atagundua akiwepo yeyote atakayeitwa mwana wa Mungu,
ulu umana giki aliho munhu akwihaya ng'wana wa Mungu,
utakuwa ni uwana wa kupewa,
uwene buli wana bokuweni ng'wana okwinhwa, Ng'wana okwitwa.
utakuwa ni uwana wa kufanywa. Lakini uwana wa Yesu Kristo sio uwana wa kupewa, ni uwana wa alichokifanya,
Aliyo ung'wana giti Yesu iti ng'wana okwinhwa, ng'wana okuchene chochobeja,
ni uwana wa alichokifanya.
Ng'wana kubitile chobeja.
Hebu naomba niende mbele kidogo kanisa.
Tuje hanhonga hado.
Neno mwana
Umhayo ng'wana
lina maana tatu katika lugha ya Kiyunani.
Ili na makulu adatu umukiyunani.
Neno mwana lina maana tatu katika Kiyunani,
Umhayo ng'wana umukiyunani ina nghulu idatu,
ambayo ndiyo lugha ya maandishi iliyoandika mafungu haya.
Iyo niyo luluhu lulimi lo chandikwa chela.
Sisi sote tunaitwa wana.
Pyaha tukwitanagwa bana.
Sisi sote tunaitwa wana, lakini uwana wetu unatajwa hivi.
Pyaha tuli bana. Ukwitanwa bana.
Sisi uwana wetu unatajwa kwa neno linaloitwa tekinia.
Tukubitilaga kulina ilikwitanagwa
Tekinia
tekimila
au tekinio, Yaani maana yake ni uwana unaotokana na mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke.
nulu tekinio. Amakulu aho ng'wana uyo Afumilile mbegu ja ngosha na nkima.
Uwana wetu sisi ni uwana unaotokana na mbegu, mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke, Na hivyo tunaitwa tekinia.
Ng'wana aiso kwitanwa tufumile mbeyu, mbeyu ya ngosha kwigi lya nkima. Tukwitanagwa tukwifumila
Uwana wa pili, uwana wa pili ni ule unaoitwa seu,
Ukwitana ng'wana lo kabili, ng'wana o kabili tukwitana seu,
unaitwa seu.
Ukwitana kwa seu.
Neno seu ni uwana unaotokana na yeye aliye wa mbegu ya mwanaume
Umhayo seu kubiza ng'wana uyo afumile kuli ngosha nigi lya nkima,
na yai la mwanamke, kumwamini Mungu.
Kunzunya Mungu.
Lile tendo la kumwamini, la kumwamini linauhamisha uwana huu wa mwili huu wa mapenzi ya mwanaume na mwanamke kuingia katika mahusiano na Mungu.
Ikwita kunzunya, kunzunya likusamya kung'wana ugomele uyu mkutogwa kwa kosha na nkima Kwingila mkulumana na Mungu.
Huu wana unaitwa seu.
Ung'wana uwana wene ukwitanagwa seu.
Na kwa hiyo wote waliompokea, waliompokea Yesu Kristo wanafanywa kuwa wana.
Na pya bang'wanukula, abang'wanukula Yesu Bakwitagwa bize bana.
Ni uwana wa kufanywa, huo unaitwa seu.
Wana wokubejiwa, Ukwitanagwa seu.
Lakini uwana wa Yesu Kristo hauko katika maeneo yote hayo mawili.
Aliyo ung'wana Yesu utajela nigijene yeniyo.
Wenyewe ni uwana wa kazi, kwamba yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anafanya vitu viwepo, yeye ndiye anayetengeneza Yeye ndiye anayefanya vitu viwe.
Ung'wene ung'wana o milimo, ung'wene hu mumbi, pye ginu, Huyo obeja. Huyo akubejaga jibize.
Na kwa hivyo ni uwana wa kufanya vitu viwe.
Ung'wene ng'wana okubeja ibize.
Jamani, si mseme amina.
Hajibize.
Yeye kwa namna hiyo ndiye aliyeumba, ndiye aliyefanya kazi ya uumbaji.
Uwe ino mcheneko. Huyo obumba. Huyo tumama ubumba.
Na ndiyo maana Biblia inasema yeye amepewa kumiliki kitabu cha uzima wa milele.
Nakwene shandikwa. Wenhwa. Kujela.
Yeye ndiye anayeandika.
Upanga nung'wene.
Yeye ndiye anayeandika ni nani atakwenda mbinguni.
Huyo alandika. Nani akuja mwigulu.
Yeye ndiye anayeandika.
Huyo akwandika.
Yeye ndiye anayeamua ni mtu wa namna gani atakaye kwenda mbinguni.
Ung'wene huyo alilamula. Ombikati. Akuja mwigulu.
Ndiyo maana nakuposea Yesu Kristo, nakuposea Yesu Kristo aweze kuwa Bwana wako, aweze kuwa mkombozi wako, Umtambue kama muumbaji na mtoa uzima wa milele.
Nakwene nakulungija Yesu. Nakulungija Yesu. Abize kubiza Seba. Mpija woko. Umane gete mumbi. Mfunya obupanga.
Jamani, si mtu mmoja aseme amina.
Hajebize chene.
Kitabu cha Marko sura ya 8.
Ekitabo cha Mariko 8.
Kitabu cha Marko sura ya 8.
Mariko 8.
Kinamtaja mtu.
Chikung'haga munhu.
Naomba msomaji
Unsomi.
usome kitabu cha Marko sura ya 8.
Usome ali Mariko 8.
Utaanza mstari ule wa 22.
Pelo go 22.
Utaenda mpaka mstari ule wa 26.
Mpaka 26.
Kitabu cha Marko sura ya 8.
Mariko 8.
Utasoma mstari ule wa 22.
22.
Utakwenda mpaka mstari ule wa 26.
Kushika 26.
Somo tunaendelea kulitangaza linasema,
Ililangi tukulikumuchaga lilihaya,
usirudi katika njia ya kijiji.
Uze kushoka kunzila ya mukijiji.
Karibu sana msomaji.
Yakwegeleja.
Neno la Bwana linasema, Marko sura ya 8 fungu la 22 anasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. 26. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Ubarikiwe sana.
Kusungwe lubango.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
Gwene hu mhayo gwa ng'wa Mungu.
Akafika Bethsaida.
Oshika Betisaida.
Akafika Bethsaida.
Oshika Betisaida.
Yesu anaweza kafika Masumbwe.
Yesu adule kushika na Masumbwe aha.
Ukisikia Yesu alifika Bethsaida,
Uluwe kwa Yesu akaja Betisaida, Akushika ni Masumbwe.
atafika na Masumbwe. Ukisikia Yesu alifika Bethsaida, atafika na nyumbani kwako.
Uluwe kwa akashika Betisaida, Akushika na hang'wako.
Ukisikia alifika Bethsaida,
Uluwe kwa akashika Betisaida,
anaweza kafika mpaka kwenye duka lako.
Akushika na hago.
Atafika mpaka kwenye mashimo yako.
Akushika noko basimbo.
Atafika mpaka kwenye shamba lako.
Akushika na hangunda.
Atafika mpaka ofisini kwako.
Akushika noko.
Ukishasikia Yesu alifika Bethsaida, anaweza kafika mpaka kwenye nyumba yako.
Ulugiko Yesu Akushika na
Anaweza kafika mpaka ndani ya maisha yako.
Akwingila
Anaweza kuingia hata ndani ya moyo wako.
Moyo goko.
Anaweza kayagusa na macho yako.
Ameso ako.
Anaweza kugusa na moyo wako.
Moyo goko.
Anaweza kugusa na tumbo lako.
Nenghumbe yako.
Hata kama tumbo lilikuwa limefungwa, linaweza kufunguliwa, maana Yesu anaweza kufika.
Lole O Yesu atugije kushika.
Akafika Bethsaida,
Oshika Betisaida.
Wakamletea mtu.
Bung'wenhela munhu.
Biblia inasema wakamletea mtu, Na huyu mtu ametajwa na ugonjwa wake, Hata ingawa haujatajwa kwamba ni ugonjwa, Lakini anasema wakamletea mtu.
Bung'wenhela munhu. Umunhu uyu akuhayagwa nsati. Itinahayiwa nige nsati.
Ikuhayaga akenhelwa
Na huyu mtu alikuwa ni kipofu.
Umunhu uyo ali moku.
Wakamletea mtu.
Bung'wenhela munhu.
Unajua Yesu anakubali kupelekewa.
U Yesu azunije.
Unaweza kumpelekea watoto wako.
Unchaila bana bako.
Unaweza kumpelekea mke wako.
Unchaila nkima oko.
Unaweza kumpelekea mme wako.
Nulu ngoshi yoko.
Yesu anaweza kupelekewa.
U Yesu
Wakampelekea mtu.
Bunchalila munhu.
Wangeweza kumpelekea na watu.
Bunchalila banhu.
Wangempelekea hata kijiji.
Bunchalila ni kijiji.
Wangempelekea hata mji.
Ni nzengo.
Sikiza nikwambie, hata Yesu mpelekee taifa.
Nulu nchalile ihanga.
yeye Anaweza kupelekewa.
Azunije kuchalilwa.
Na ndiyo maana kesho tunawaalika.
Nagwene ntondo.
Kesho tunawaalika mumletee.
Tang'witana mng'wenhele.
Maana Yesu anaweza kufikiwa.
U Yesu adugije.
Yesu ni mtu anayefikika.
U Yesu
Yeye alifanyika mwili ili aweze kufikiwa.
akibeja Mduje
Yeye alifanyika mwili ili ashiriki uzoefu wetu.
Isangije.
Yeye alifanyika mwili ili achukue huzuni zetu.
Asole bupina.
Yeye alifanyika mwili ili alie kama tunavyolia.
Giki.
Yeye alifanyika mwili ili alie kama tunavyolia.
Alile gitumo.
Yeye alifanyika mwili ili apitie changamoto kama tunazopitia.
Emyako yatu.
Munajua yeye alifanyika mwili ili aweze kubeba huzuni zetu.
Abuche ubutawatawa.
Yeye alifanyika mwili ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ache kulwa shibi
Yeye alifanyika mwili ili aweze kuchukua taabu zetu.
Abuche maluho.
Yesu anaweza kufikiwa.
Adugije.
Nakuletea mtu mchana wa leo, yeye anayeweza kufikiwa.
Ilimi ya lelo. Uyo adule kushikilwa.
Yawezekana baba yako hafikiwi, lakini Yesu anaweza kufikiwa.
Ubaba oko Alo Yesu akushikila.
Yawezekana mama yako hawezi kufikiwa, lakini Yesu anaweza kufikiwa.
Umayo oko Alo Yesu adule kushikilwa.
Yawezekana kiongozi wako wa kitongoji hawezi kufikiwa, lakini Yesu anaweza kufikiwa.
Untongeji oko Yesu
Sikiliza nikwambie, Yesu anafikika.
Degelekaga, u Yesu
Kama hujawahi kukutana naye, ni kwa sababu hujajizoeza kumfikia.
Kulwa nguno
Kama hujawahi kuzungumza naye, ni kwa sababu hujawahi kuchukua hatua ya kuweza kumfikia.
Ulu utali kuhoya Kulwa nguno uti na Utali.
Na kwa hivyo wakampelekea mtu, Na huyu mtu alikuwa ni kipofu.
Bung'wenhela munhu. Umunhu uyo ali moku.
Mimi unajua najiuliza, Upofu huu aliupata wapi?
Niyo nene nakubukaja. Uboku
Hata ninaweza kujiuliza, Alikuwaje kipofu?
Nakubukaja. Akabiza kinehe moku?
Na unajua hawa watu wanapompelekea, Yesu hawaulizi maswali mengi.
Abanhu balinchalila, Batubujaga na mabujo.
Yesu hashughuliki na ulipataje tatizo, ila anashughulika na kutatua tatizo.
Atukoyaga nigi opandika Ung'wene aligunana kuhe.
Yesu haulizaulizi sana ulianzaje, ila anakutafutia utamalizaje.
Atubujabujaga Akukucholela ukumala.
Yesu haulizi uliumia umiaje, ila anatafuta namna atakavyokufanya utoke maumivu ulionayo.
Atubujaga Ngemelo.
Unajua Yesu hamuulizi Raheli.
Yesu atubujabujaga.
Hamuulizi Raheli, ulioana oanaje na Yakobo mpaka nyumba yako imefungwa, mpaka tumbo lako limefungwa.
Atubujaga Ukitola kinehe nu Yakobo giki kaya yako Nulu ng'humbe ya bubyile
Hamuulizi muulizi walioana oanaje.
Ukabona bona.
Yeye anachoshughulika nacho ni kulifungua tumbo la Raheli.
Icho Kulugula ng'humbe ya Atubujaga ukasuluja
Hakuulizi ulianzaje biashara. Anachotaka Yesu Kristo, utamalizaje biashara kwa ushindi?
Yesu Ukumala kinehe mu bupyeni.
Wakamletea mtu aliyekuwa ni kipofu.
Bung'wenhela munhu Uyo ali moku.
Natamani mchana wa leo mumpelekee Yesu Kristo hao mnaowaona ya kwamba ni vipofu.
Nalikumba ilelo nanchalile Yesu Abo tukubabonaga
Unajua Biblia haisemi alikuwa haoni, Haisemi alikuwa haoni, ila inasema alikuwa ni kipofu.
Ibibilia ikuhayaga alatabonaga. Yaidahaga Ikuhayaga oli moku.
Na naomba niwaulize wachungaji.
Abuja badimi.
Okay. Bwana asifiwe.
Seba akumilijiwe.
Alikuwa kipofu.
Oli moku.
Kuna watu ni vipofu.
Banhu baboku.
Alikuwa kipofu.
Oli moku.
Na alikuwa kipofu kwa mambo mawili.
Oli moku mihayo ibili.
Naomba niyataje tu sifa zake.
Koja tuhaye guke holi.
Alikuwa ni kipofu kimwili.
Oli moku mmili.
Kwa hivyo alikuwa haoni.
Alatabonaga.
Lakini alikuwa kipofu kiakili.
Aliyo numasala olimoku.
Alikuwa na matatizo mawili.
Oli na mihayo ibili hoi.
Tatizo la kwanza, alikuwa kipofu wa kimwili.
Uko kwandya, Olimoku mmili.
Lakini tatizo la pili, alikuwa ni kipofu kiakili.
Ikinhu ja kabili, Olimoku mmasala.
Yaani mtu wa namna hii, hata ukimuuliza moja kujumlisha moja, atasema tano.
Umunhu wa giki, nulu ukamuja, imo kusanja imo, Akuhaya itano.
Huwa mimi nafurahia watoto wadogo.
Aliyokayegelaga uyo abana bato.
Watoto wadogo ambao ni miaka 4, 5 hivi, au
aba miaka 4 nulu 3.
Ukikauliza unasoma darasa la ngapi?
Ulu wabuja ukasomaga mukanga?
Havisemagi la kwanza.
Tutahaga ilya kwandya.
Thubutu.
Tutagemaga.
Tunaanzia la nne.
Tuhaya lya kane.
Mchungaji Shemu.
Ndimi Shemu.
Havisemagi la kwanza.
Tutahaga ilya kwandya.
Hata najiuliza, karibu wote.
Niyo kwegela pye.
Nilipofika pale Ushirombo, nikaona ni vizuri nifanye usafi kidogo na chombo nilichokuwa nimesafiri nacho.
aho shike Ushirombo, Ite kusafisha hadoni mu jiseme
jakwe. Maana nilikatisha hii barabara ya njia hii.
Olo bitimbi wa palilo.
Sasa nikiwa pale, wale watu wakanipa kiti.
aho ali henaho, Bung'winha isumbi.
Nikaketi.
Ugasha.
Na nikaitafasiri vizuri pia.
Ushomeleja sisa ho.
Kalikuwepo katoto fulani kanacheza kule.
Kayo kana igusha kule.
Katoto ka jinsia ya kike.
Kanike kana,
kama miaka 4 hivi.
Giti miaka 4.
Kakaja kwangu.
Kung'wegela ho.
Kakanisogelea taratibu taratibu hivi.
Kegela hado hado.
Naona kananitazama hivi.
Kunola.
Halafu kanapiga hatua hivi.
Hau kunanghuja hangi.
Kanacheza cheza mchezo hivi.
Hau kagusha gushaga.
Kananisogelea.
Kegela hangi.
Kakaniuliza, "We ni nani?"
Kumuja, "Uli nani uwe?"
Eti mtu akiwa amevaa tai na suti ni nani jamani?
Angu munhu azwale tai na ni koti nani?
Kakaniuliza hivi, kabla hata sijakajibu.
Tai nuku kashokeja.
Na kalikuwa kamejaa furaha.
Hafu kali kayegile sana.
Kana furaha kanaponiuliza.
Kayegile akakubujaga.
Hakaonyeshi kwamba hata kananiogopa.
Nulu kung'ogoha kakadole chaga.
Hatujawahi kukutana tangu dunia iumbwe.
Niyo haya wumbelwe isi bati na manya.
Lakini kananisogelea kakiwa na furaha.
Kakwegela kana buyegi.
Halafu kanauliza, "We ni nani?"
Kabuja, "Uli nani?"
Kabla sijakajibu, kakaanza kupendekeza majibu.
hati nashosha, Kandya kuhanahana mashosho.
"Wewe ni mwalimu?"
"Wewe uli mwalimu?"
Semeni. Wakati sijasema ndio au hapana, maana nilikuwa na tafakari kameona nini.
ati nahaya, Chene nwete chene yale, wikani kaki kabona kaki.
Kakapendekeza tena la pili.
Kuhaya kwa kabili.
"Wewe ni mchungaji?"
"Uli ndimi?"
Halafu hakakuendelea.
Katajile nhonga.
Mimi nikakaambia, yote mawili ni huduma ninazozitoa.
ukawila lulu, Iyi ibili hiyo nakiyitaga.
Mimi ni mwalimu.
Une nali nangi.
Mimi mchungaji.
Nali ndimi.
Kakavua ndara.
Kukungula ikilato.
Kakavua ndara hii.
Kukungula ikilato.
Kakaisogeza karibu na mimi.
Kwegeleja hali wei.
Kakabaki na moja.
Kusaja imo.
Kakasema, "Niruke?"
Kwa, nikindike?
Kulikuwa na ngazi fulani hivi.
Kaliho kali inhelo hoi.
Sasa niruke?
Nikindike?
Sasa kanaporukia, kulikuwa na majani majani.
aha kalikindikila, Tuliho tuswa hoi.
Halafu nikaona kuna chupa pale imevunjika.
Aho kaliho kachupa ho kabinzikila.
Nikaona na nyingine imevunjika pale.
Na kangi kabinzikila aho.
Kakaambia, "Usiruke."
Nukawila yoze kwikindika.
Ukiruka,
ulu wikindika,
utauchoma huo mguu usiokuwa na ndara.
Ukugulu guti ni kilatu kukuching'wa.
Akasema, "Unasemaje?"
Ohaya kinehe?
Nikasema, "Wewe umeniita mwalimu na mchungaji.
Unene unitanaga giki nali nangi nali ndimi.
Sasa ukiruka, huo mguu usiokuwa na ndara,
ulu ukindika, ukugulu guti ni kilatu, Kukuching'wa.
utachomwa. Kakaniuliza, "Nifanyeje sasa?"
Nite kinehe lulu?
Sasa njoo uchukue ndara yako.
Nzugu lulu nakulekeja, nakulange.
Jamani, si mseme amina.
Aje bize chene.
Kakaja kakachukua ndara.
Kusola ikilatu.
Kakaivaa.
Kuzwala.
Kakarudi kalipokuwa kamesimama.
Kuja haikimililaga hangi.
Akasema, "Niruke sasa?"
Nikindike lulu?
Sasa nikajiuliza, Mfano kakiruka, kakakanyaga chupa, ikapita chini ya ndara,
Wibuja. ulu kikindika, kupanda chupa, yubita mugati ya kilatu, kuching'wa.
kakachomwa, Hakataniuliza swali.
Katubuja.
Mbona nimevaa ndara nimechomwa?
Buli nazwala ikilatu naching'wa?
Nikakaambia hivi, usiruke.
nukawila giki, Uzagikindika.
Kakaniambia, "Nimevaa ndara tayari."
Nazwala ikilatu.
Nikasema, "Hicho kiatu ulichovaa,
ikilatu icho ozwalaga,
kinaweza kuchomwa,
kikuchibulwa ni chupa, Nube buching'wa.
na wewe ukachomwa.
Kakaona mimi ni rafiki mzuri.
Kumana ng'wana unwani owiza.
Kakaenda nyumbani.
Kuja kaya.
Sasa mimi sasa naenda nyumbani.
Ahajile wei kaya.
Sikukakatalia.
Atakalemegije.
Maana hata kalivyo sielewi.
Na umo kizilaga atakamane.
Kakaenda.
Kuja.
Kaliporudi, Kana kiazi.
Aho kalishoka. Kabuchaga numbu.
Jamani, seme amina.
Akebise chene.
Kana kiazi.
Kabuchaga numbu.
Kakaniuliza.
Kubuja.
Nikukatie?
Nakubutile?
Nikasema hapana.
Yaya.
Nipe chote.
Lyaga gwe.
Nipe chote.
Naga pye jose.
Kakasema, mimi nitakula nini?
Une nulya ki?
Nikakaambia,
Ukawila.
Umeniita mimi ni mwalimu na mchungaji.
Onitanaga nali nangi nali ndimi.
Nipe kiazi chote.
Enhaga inumbu pye.
Unajua kakanyosha mikono.
Kugolola makono.
Kanipe kiazi chote.
Kung'winha pye inumbu.
Nikakakaribisha karibu nami.
Ukegeleja lulu hihi nuwe.
Nikakakalisha.
Ukigasha.
Nikasema kula.
Kawila lyaga.
Nikasema tuombe.
Tulombe.
Nikakaombea.
Ukalombela.
Kwa hiyo mkifika pale Ushirombo,
Ulu ushika Bushilombo hene.
Kana miaka kama 4.
Kana myaka guti 4.
Kale baada ya miaka 18 ijayo,
Imyaka 18 iliza.
Katakuja kakaolewa na pastor.
Akala kucholwa na ndimi.
Tuliagana vizuri sana.
Bakilaga sisa no.
Pastor, tuna mtu pale.
Ndimi, tulina munhu ahenaho.
Ngoja niwaambie kabla sijamaliza hiyo hotuba.
Degelekagi namuwile aha natinamala kulanga.
Hakuna kitu cha bahati nasibu.
Nduhu kinhu cha kukemela kemela guhe.
Kila kitu unachokiona
Buli kinhu icho ukubonaga
kina maana Na katika mtazamo sahihi kina Maana ya kimungu zaidi kuliko vinginevyo.
jili na makulu. Numkalolele akanghana. Jili na Makulu ajimoyo.
Wakampelekea huyo mtu.
Bunchalila umunhu uyo.
Na nimekumbuka na kisa cha mtu mmoja wachungaji. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja
Oliho nangu umo.
aliyeanza. Hiki kisa nimewahi kuambia siku zile za nyuma tukiwa bado tuko pamoja.
Omala kubawila bangi na aha talili hamo.
Alikuwepo kijana mmoja aliyeanza shule akiwa na miaka 19.
Oliho nyanda umo ali na myaka 19.
Akaanza shule darasa la kwanza.
Wandya shule darasa lya kwandya.
Ananyoa ndevu, anaenda darasani.
Akumogaga ndezu alaja ng'widarasa.
Darasa la kwanza.
Darasa lya kwandya.
Na kwa hivyo akaamua kuwa anakaa mbele.
Oyi alitagula kwigasha kunhonga.
Mbele kabisa.
Kunhonga gete.
Anataka kila kitakachofundishwa na mwalimu
Ahayile buli chene chililangwa.
Akipate kwa uhakika.
Apandike bo bunghana.
Hakuketi nyuma.
Biyo kunuma kugasha Ahele nhonga.
Akakaa mbele. Si mwalimu wa hesabu akafundisha.
Unangi okubala wandya kulanga.
Alafu siku moja akamuuliza swali.
Ubuja ibujo.
Naomba jina lake tulitunze mtu.
Ilina tulilanghane.
Akasema fulani.
Bati.
Akasema naam.
Nenaha.
Ukiwa na mandazi sita ukatoa mawili, yatabaki mangapi?
Ulu uli na mandazi atandatu winja abili usaganga?
Swali gumu ati kwa mtu wa miaka 19 darasa la kwanza.
Oh, miaka 19.
Akamwambia mwalimu, hebu rudia swali.
Mwalimu nishokele kubuja.
Mwalimu akasema tena.
Umwalimu uhaya hangi.
Ukiwa na mandazi sita,
Mandazi atandatu.
Ukatoa mandazi mawili, Yatabaki mangapi?
Winje mandazi abili. Akusaga anga?
Yule kijana akatikisa kichwa.
Unyanda unegeja untwe.
Maana amelielewa swali.
Ubona lulu ilibujo.
Na yeye akamuuliza mwalimu.
Umuja nang'hwe mwalimu.
Kuna chai?
Iliho chai?
Akasema kama kuna chai hakitabaki kitu.
Ulu iliho chai tosaga kinhu.
Hii dunia ina watu.
Isi yene ina banhu.
Unaweza kujiuliza huyu mtu alikuwaje kipofu?
Umunhu ng'wene akabiza kinehe moku?
Maana wale wanaomleta Hawatoi hata maelezo.
Abaling'wenha. Batufunyaga.
Wanafika tu wanamweka mikononi mwa Yesu.
Balishika na kutula.
Alafu wanamwambia Yesu Kristo, Muweke mikono.
Bung'wila Yesu. Tulilege makono.
Yaani Wanamleta, hawajamwambia tatizo lolote.
Nukung'wila nulu
Lakini tu wanamweka mbele za Yesu.
Baling'wenha
Nashukuru nimeshawaambia sifa za Yesu Kristo.
Namuwilaga ulolelo wa Aliyo nakuwila limi ya lelo.
Lakini naomba nikwambie mchana wa leo, Kadiri unavyodumu kuwa mikononi mwa watu, Ndivyo utakavyoendelea kuwa kipofu.
Aho ukulamaga mu banhu. Humo ukuja ukubizaga uli moku.
Kadiri Dumu kwa mikononi mwa watu, ndivyo utakavyoendelea kwa kipofu.
Ulabize makono abantu, Ukuja ukubizaga moku.
Kadiri shughuli zako zitakavyodumu kwa mikononi mwa watu, ndivyo zitakavyoendelea kwa vipofu.
Milimo yako yobiza mbantu, Humo kubizila moku.
Kadiri miradi yako itakavyoendelea kwa mikononi mwa watu, ndivyo itakavyoendelea kwa vipofu.
Kwehela gomile muloko biza mbantu, Ukuja kubizaga moku.
Kadiri ofisi yako itakavyoendelea kwa mikononi mwa watu, ndivyo itakavyoendelea kwa vipofu.
Utumamilo boko Ukubiza moku.
Kadiri watoto wako watakavyodumu kwa mikononi mwa watu, ndivyo utakavyoendelea kwa vipofu.
N'abana bako utulo mbantu, Kubizila
Kadiri ndoa yako itakavyodumu kwa mikononi mwa watu, ndivyo itakavyoendelea kuwa ndoa iliyo kipofu.
Ikubiza moku.
Kipofu.
Moku.
Chochote mikononi mwa watu
Chose chose makono abantu Chikobiza chiwoku.
kitaendelea kwa kipofu. Wakamweka mikononi mwa Yesu.
Bonchala makono wa Yesu.
Jamani, simuseme amina.
Hajebize chene.
Wakamweka mikononi mwa Yesu.
Bonchala makono wa Yesu.
Mimi sijali ya kwamba kunaweza kuwa na upofu kiasi gani, uwe ni wa kimwili, uwe ni wa akili, kama tu unaweza kufika mikononi mwa Yesu, kama tu unaweza kujiongeza, unaweza kutembea, Unaweza kwenda, Unaweza kujaribu, Unaweza kuamini, Unaweza kusogea, Ukatoka mikononi mwa watu, mama, Ukatoka mikononi mwa watu, baba, Ukatoka mikononi mwa watu, Ukafika mikononi mwa Yesu.
Unena Ulobole boboku wogelekela, ubize wa nulu wa uloshika kuhe makono wa Yesu, ulotole Utole kusimeza. Utole kuja. Utole kugema. Utole kuzunya. Utole kwegela. Wenga makono abantu. Wenga makono abantu. Wenga makono abantu. Uja makono mwa Yesu.
Naona tayari mchakato mpya unaanza.
Ukwandika hena ho kubiza ulibona.
Jamani, simuseme amina.
Hajebize chene.
Wakamweka mikononi mwa Yesu, Akakubali kuingia mikononi mwa Yesu, akafika mikononi mwa Yesu.
Bontola makono wa Yesu. Wegela makono wa Yesu. Wema makono wa Yesu.
Na watia moyo watu wa Masumbwe, na kutia moyo msikilizaji, visukumize vitu vyako viende mikononi mwa Yesu.
Abana Masumbwe. Nube uletekeleka. Pegenu makono wa Yesu.
Akafika mikononi mwa Yesu.
Woshika makono wa Yesu.
Alipofika mikononi mwa Yesu, najua kisha kwa mikononi mwa Yesu, Yesu akampakata.
Ahoshika makono wa Yesu. Ulobiza makono wa Yesu. Uyesu unela.
Biblia inasema neno wa kumshika mkono,
Uyesu adandimile nkono.
Akamshika mkono, Lakini lugha iliyotumika ni kama kusema hivi, Yesu akampakata, Yesu akamchota, Yesu akamtenganisha.
Undima nkono. Ilulimi ulutumamileho kete kwa hageki. Uyesu unela. Unela. Unekanya.
Yaani kwa lugha nyingine, Yesu akamkamata, Akasema sasa ni wangu wewe, Nitakwenda pamoja nawe, Nitakula pamoja nawe, Nitakuwa nawe, Nitashiriki tabu yako, Nitashiriki huzuni yako.
Umlulimi ulungi. Uyesu undima. Wewe ulione. Nakuja nuwe. Nakulya nuwe. Nakubiza nuwe. Nakukumya mako yako. Nukutawatawa goko.
Yesu akampakata.
Uyesu unela.
Jamani, simuseme amina.
Hajebize chene.
Yesu akampakata.
Unela.
Natamani Yesu akupakate.
Alikumva Yesu akulele.
Natamani Yesu apakate watoto wako.
Yesu awelele bana bako.
Natamani Yesu apakate kazi yako.
Yesu alele bana bako.
Akampakata.
Umucha unela.
Yesu ni rafiki.
Uyesu nwani.
Hata kama umeachwa,
Mulolekwa,
yeye atakupakata.
Umwene akukubucha ukulela.
Hata kama umetupwa, yeye atakuokota.
Nuloponyiwa, Umwene akukukuga.
Hata kama huvutii, yeye atakupaka mafuta.
Nulodadutikiwe, Akukubila maguta.
Hata kama unadharaulika, yeye atapandisha heshima yako.
Nulokadalaho dalahakwa, Akwenhula ikujo lyako.
Hata kama wewe ni mbaya, atakutengenezea harufu nzuri, atakupaka manukato, maana yeye ni wa manukato.
Nululi obubi, akukubekeja ununghe akukubila Umwene anatokununghila.
Watu walipaka miguu yake manukato, Wakampaka hata wakati wa kufa kwake, Wakampaka wakati wa kuzikwa kwake, Wakatamani wampake wakati wa kufufuka kwake.
Amagulu akwe akabilwa. Na halicha. Na halijikwa. Bekumva halijuka.
Yeye ana manukato ya kuwapaka wote waliotupwa.
Kununghila akubabila pyabo abalelile.
Akampakata.
Umucha unela.
Najua alipompakata, kama najaribu kuangalia tatizo lake,
Aho mucha unela, ketege alilole intabantabile.
Ninamwona huyu kijana aliingia katika hiki kijiji, inaonekana alikuja akiona.
Ng'waluki uyu oli wengela umuzengo uyu, Owizali
Wakati anaingia hiki kijiji, kabla hajashikamana na kundi la watu wa kijiji hiki, ninamwona alikuwa naona, Maana Biblia hainiambii chanzo cha upofu wake.
ahalingila umuzengo uyu, ahadene sanja mbantu, obonaga. Chandikwa chituhayaga.
Inaonekana alikuja naona, Inaonekana alikuja naona, Akaungana na vijana wa kijiji, kama yule kijana mpotevu Alivyoshikamana na watu wa mji, na kile alichokuwa nacho kikapotea.
Wizakubonaga. Wiza Wisanja na bayanda Giti ng'wana njimeshi. Uyo akadimana Ujimila.
Ninamwona huyu kijana Alipokuwa ndani ya hiki kijiji, Alipokuja ndani ya kijiji hiki, Ninamwona ni kama alikuwa anaona, Lakini kwa kukizoelea kile kijiji, ninamwona kaanza kuwa kipofu.
Ung'waluki uyu. Ahali mugati ya nzengo. Ya kijiji iki. Obonaga. Ale ukumanila Wandya kubokula.
Kwa kuzoelea kile kijiji, ninamwona anaanza kuwa kipofu, Mpaka akawa kipofu, akapoteza njozi, akapoteza maono, akapoteza Mwelekeo, akapoteza mwelekeo, narudia, akapoteza Mwelekeo, narudia, akawa kipofu.
Aho amanile Wandya kubokula. Nose ubiza Ujimila Ujimeja ukubona. Ujimeja Ujimeja kanzila. Ujimeja Ubiza moku.
Unaweza kupoteza mwelekeo Ukiwa Masumbwe.
Udule kujimeja kajile. Wa Masumbwe nshili.
Unaweza kupoteza mwelekeo ukiwa ndani ya mji wa Masumbwe.
Udule kujimeja kajile. Wa mugati ya Masumbwe.
Unaweza kupoteza mwelekeo Ukiwa ndani ya ndoa.
Ukujimeja kajile. Uli mugati ya witoji.
Unaweza Kupoteza mwelekeo ukiwa katika ofisi yako.
Ukujimeja kajile. Uli muli mu ofisi yako.
Unaweza Kupoteza mwelekeo Ukiwa katika biashara yako.
Ukujimeja kajile. Uli musuluja.
Unaweza kupoteza mwelekeo ukiwa katika shughuli za kilimo.
Ukujimeja kajile. Uli milimo ya kulima.
Unaweza Kupoteza mwelekeo ukiwa katika shughuli mbalimbali.
Ukujimeja kajile. Uli mutaelelelo.
Huyu kijana akapoteza mwelekeo.
Ujimeja kajile.
Yesu akampakata,
Yesu umucha unela.
Akamtoa kwenye kijiji.
Ung'winja mzengo.
Jamani, si mseme amina.
Hajebize chene.
Akamtoa mahali palipoanzia tatizo,
Ung'winja aho mhayo gwandija.
Akamtoa kwenye kijiji.
Ung'winja mukijiji.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa kwenye kijiji.
O Yesu adule kukwenja.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa kwenye ulevi.
Adule kwenja umukolwa walwa.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa kwenye uongo.
Akwenja umulomolomo.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa kwenye ibada ya sanamu.
Akwenja kulamya sikole.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa katika uzinzi.
Kwenja mushiyani.
Yawezekana Yesu anataka kukutoa kwenye kijiji.
Ale kwenja mukijiji.
Anapokutazama umeshakuwa kipofu, Umekwisha kupoteza mwelekeo, Umejiungamanisha na kijiji, Umejishikamanisha na kijiji, Na sasa hauoni tena.
Obizaga moku. Ojimejaga kajile. Wisanja mukijiji. Wisanja mukijiji. Otowonaga hangi.
Yesu akampakata,
O Yesu umucha unela.
Akatembea naye, Wanazungumza.
Usimiza nang'hwe. Balihoya.
Jamani, si mseme amina.
Hajebize chene.
Jamani, semeni amina.
Hajebize chene.
Ninaona kama Yesu anamuuliza, "Hebu pasta uje nisimtumie mhubiri wangu. Naomba uje pasta."
Ndimyegelaga hoyi.
Amempakata.
Wamuchaga unela.
Ni kama anamuuliza, "Ulikujaje hapa?"
Giti gakumujaga. Wiza ginehe haha?
Jamani, mseme amina.
Hajebize chene.
Wanazungumza.
Balihoya.
Anamtoa kwenye kijiji.
Ung'winja mukijiji.
Jamani, si mseme amina.
Hajebize chene.
Wanazungumza.
Balihoya.
Ulikujaje hapa?
Wiza ginehe hahenaha?
Ulipataje hili tatizo?
Ukapandika ginehe kutawatawa uyu?
Wale watu nawafahamu.
Abanhu bene ubamane.
Walipataje kukuleta hapa?
Buli bakakwenha henaha?
Unajua anajibu, eh?
Alishosha.
Si mseme amina.
Hajebize chene.
Akamfikisha nje ya kijiji.
Unchala hanze ya kijiji.
Wakiwa wamezungumza,
Bakuhoyaga.
Wametengeneza urafiki.
Babejaga bunwani.
Si ninakuomba utengeneze urafiki.
Bejaga bunwani.
Kijana, tengeneza urafiki.
Nyanda, bejaga bunwani.
Binti, tengeneza urafiki.
Ng'waniki, bejaga bunwani.
Baba na mama, tengeneza urafiki.
Baba nu mayo, bejagi bunwani.
Akatembea naye.
Usimiza nang'hwe.
Wakiwa wanatembea, Wanatoka katika kijiji.
Aha balisimiza. Binga umukijiji.
Wakiwa wametoka kwenye kijiji,
Binga umukijiji.
Yesu akatema mate ya uso.
U Yesu ufa hoi.
Neno kutema, Wakiwa nje ya kijiji.
Uyu mhayo kufa. Aho bali hanze ya kijiji.
Unajua ukiwa na rafiki, anaweza kukufanyia chochote, na urafiki wenu ndivyo utazidi kunogea.
Ulu ubiza uli na adule kwitila Ubunwani
Wakiwa wameshazungumza, Wakiwa wameshasemezana, Urafiki umekamilika.
Mwahoyaga. Bahoyaga. Nunwani boshikanaga.
Yesu amezungumza na kijana, Na kijana amezungumza na Yesu, kama wale wanawake walivyosemezana, ni nani atakayetubiringishia lile jiwe?
Bahoyaga nu nyanda. Nu nyanda ohoyaga Gitumo bakima Nani akutupiringishija
Wakiwa wamezungumza wawili.
Balihoya babili.
Unajua kuna mambo huwezi kuzungumza mkiwa watatu.
Iliho mihayo iti ya kuyomba muli badatu.
Kuna mambo Yesu anataka uzungumze naye mkiwa wawili.
Yakutakila ku Yesu yimo muhoye muli babili.
Walipokuwa wamezungumza, mchungaji, Akamtemea mate.
Aha bandya kuhoya. Umfwila mate.
Nionyesha alivyotema.
Nalihaya alolekeja
Alitema neno lililotumika pale.
Umayo kulihayiwaho.
Alitema hivi.
Akafuswa giki.
Ako kadogo. Jamani, simseme amina.
Ibize chene.
Akamtemea kwenye macho.
Unswila hamiso.
Macho yaliyofanywa upofu na kijiji yanaweza kufunguliwa na nguvu kutoka kwa Yesu Kristo.
Amiso ayabiza maboko n'ekijiji Enhelwa nguzu jang'wa Yesu.
Akamtemea mate.
Unswila mate.
Neno lile linasema ilikuwa ni kama kumchoma sindano.
Umhayo gulihaya Yubiza giti lusinge lungila.
Ilikuwa ni kama kuchoma sindano.
Lusinge lungila.
Na neno lililotumika limetumika kama kale kawaya, kale kawaya kanakochoma mishikaki, kale kanakochoma mishikaki, kanauchoma mshikaki, Kanauchoma mshikaki, Kanauchoma mshikaki.
Umhayo gwalihayiwa giti giki akawaya akakachomaga ishikaki, Choma mshikaki. Uchoma mshikaki. Uchoma mshikaki.
Ndiyo aina ya kutema alikokufanya Yesu Kristo, Akamtemea mate.
He ungajela Aho joko Yesu. Unswila mate.
Jamani, akamtemea mate. Kwa lugha nyingine ningelisema akamchoma chuma cha mshikaki.
Unswila mate. Lulimi Unchoma ichimilo lya mshikaki.
Bwana asifiwe.
Seba akumilijiwe.
Alipomaliza kumtemea mate,
Aho mala unswila mate,
ninachomshukuru Mungu, Yesu atakupatia nguvu zake.
Nalinkumilija Mulungu ung'winhe nguzu jakwe.
Kama macho yako yamepofuka, yeye atatemea mate.
Ulu mate yako abokulu wewe ugaswila.
Kama maisha yako yamedumaa, yeye atatemea mate.
Ubulamu boko ulu bodumika, Yesu akuswila mate.
Yeye Atarudisha ili uweze kuona vizuri.
Akushosha ubone hangi sisa.
Akamtemea mate.
Unswila mate.
Alipomtemea mate, akamtemea mate wakiwa wawili.
Unswila mate. Unswila mate. Bali babili.
Namshukuru Yesu Kristo, Yeye hatemi watu, hawatemi watu mate.
Tulinumba Yesu. Atuswilaga Atubaswaga abantu mate.
Yeye hawatemi watu mate, yeye anawatemea mate.
Atubaswaga abantu mate. Uya kubaswilaga mate.
Hawatemi mate kwa sababu hawafai, yeye anawatemea mate ili wafae.
Atubaswilaga Alibaswila
Yesu hawatemi mate kwa sababu wananuka.
Atubaswila
Yesu anawatemea mate ili wanukie.
Alibaswila
Yesu hawatemi mate kwa sababu ni wabaya.
Ategeke babobi.
Yesu anawatemea mate ili wawe wazuri.
Alibaswila
Jamani, si mtu mmoja aseme amina.
Mwene haye bize chene.
Ukitemewa na Yesu Kristo, cheka, maana mambo yako yataanza kuwa mazuri.
Uluswilwa na Yesu sekaga. Uli mhayo gukubiza gwawiza.
Ukitemewa na Yesu Kristo, tabasamu, maana mambo yako yataanza kuwa ya maana.
Uluswilwa na Yesu, pye mihayo yako yuja kubiza yawiza.
Ukitemewa mate na Yesu Kristo, ruka ruka, maana mambo yako yataanza kuchanua.
Uluswilwa na Yesu, Ikubiza ikujaga.
Akamtemea mate.
Unswila mate.
Na unataka nikwambie, kuna watu kesho watatemewa mate.
Baliho banhu ntondo bakuswilwa Jitambo ja
Wakati wa dhabihu ya jioni, kuna watu wataumia ndani ya mioyo kwa sababu wamemleta ng'ombe.
banhu bakulumila Banguno benhaga banhu bakulumila
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta mipunga.
Banguno benhaga
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta fedha.
Benhaga hela.
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta dhahabu.
Benhaga dhahabu.
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta kuku.
Banhu bakulumila Banguno benhaga
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta mahindi.
Benhaga mandege.
Kuna watu wataumia mioyo kwa sababu wameleta mchicha.
Benhaga nchicha.
Lakini baada ya hapo ni tabasamu.
Nyuma ya hene Bandya kusekaseka.
Kusekaseka.
Kusekaseka, kutabasamu.
Akamuuliza,
Umuja,
kuna kitu naona?
Obona kinhu?
Semeni amina.
Jibize chene.
Ah, Yesu asante.
Yesu obeja.
Labda ningefanya kazi nyingine, moyo wangu usingekuwa na amani.
Ulu nitaga mhayo gungi hamo moyo niko utabizile na mhola.
Kwenye mitihani
Umukupima gokwandika,
huwa wanaweza hata hasa mitihani ya Kiingereza,
kupima gokwandika kwa Kiingereza,
huwa wanataka wakupime kama unajua Kiingereza.
Bakabagelekaga babone ulu giki bamanile.
Wanakupatia tu ka sentence,
Bukwenhaga bude kagohe,
alafu wanakwambia andika insha ya maneno yasiyopungua 250, yasiyopungua 250, yasiyozidi 500.
Bukuwila Andikaga ulihe hoyi lulu.
Na humo ndani, Humo ndani humo wanaangalia kila kitu.
250. Umugati yaho Bakulolaga buli kinhu mo.
Unajua Kiingereza?
Udebile Kiingereza?
Wataziangalia articles.
Bakulola mabudika ayo andikaga.
Wataangalia zile tenses.
Amabudika amihayo umwakapanga umwakahelelaga.
Wataangalia kila kitu.
Ulola buli kintu.
Namna ulivyokuwa wewe unajaza maneno, unadhani unaandika Kiingereza, unadhani wanatafuta maneno, lakini wanajua katika maneno 250 utakuwa umekieleza Kiingereza karibu kila kitu ulichosoma.
Umoyo kagijaga imihayo. Ulukwandika Kiingereza. Banda kulola mihayo. Umihayo 250 Bakubiza we otulaga hang'wape pye Kiingereza icho osomaga.
Akamuuliza, kuna kitu naona?
Obuja. Cho kinu obona?
Eti na mimi niwaulize.
Naiwe namubuje.
Eti kuna kitu mnaona?
Mwabona kinu?
Unajua kuna watu mpaka sasa wananiangalia mimi hapa.
Haliho bantu aina balilola kuno.
Angalia pale.
Lolagaho.
Kazi iko hapa.
Unimo gulaho.
Haya maneno msifikiri yaliandikwa tu na pastor.
Mzeko hage ya wandika pastor aha.
Haya maneno Haya
Imihayo iyi. Iyi.
Ndiyo agenda ya kanisa.
Hukwihela go kanisa.
Hakuna agenda hii.
Huko kuhoyela.
Hakuna sababu ya kanisa.
Tuhoye nguno ikanisa.
Na ni lazima uwe unajua agenda za vitu.
Teba kintu cha kuhoyela.
Ukisikia Mungu anamwambia Ibrahimu,
Uluke Mungu akwelaga Ibrahimu, fumaga,
toka, na ikahesabika ni imani.
Yobalwa kuzunya.
Pamoja na mafundisho yote
Pye mihayo pye yalangwa Niyo olangwa.
aliyokuwa amefundishwa na Shem. Unajua Shem alimfundisha Alimfundisha Ibrahimu.
Ushemu onanga. Akanango Ibrahimu.
Yule Shem aliyetoka kwenye safina.
Uyagenga mwisafina.
Alimfundisha.
Akanango Ibrahimu.
Naweza nikasema alikuwa ni mwalimu wake.
Oli mwalimu okwe.
Wakati vitu vinaharibika, Vitu vinaharibika, Vinaharibika katika mnara wa Babeli.
Ahese ko bipaga. Ikintu chiko bipaga. Hanala kwene ko Babeli.
Vinaharibika.
Chiko bipaga.
Jamani, vinaharibika.
Chile bipa.
Shemu alikuwa ni mwalimu wa Ibrahimu.
Shemu oli nangi omwa Ibrahimu.
Ndiye aliyemfundisha kujenga hema.
Huyo akananga ili hema likazengwa giki.
Ndiye aliyemfundisha kutengeneza madhabahu.
Huyo akananga nokubeja ikita
Ile ambayo ilikuwa katika bustani ya Eden.
Iyo yali mgunda kwa Eden.
Na mnafahamu Eden ilichukuliwa kabla ya gharika.
Mmanegeke Eden ikabuchiwa haidililongeli
Na kwa hivyo wakati Adamu anakiambia kizazi,
aho Adamu akuchibyaga ichibyalilwe.
alikuwa anawafundisha namna Eden ilivyokuwa.
Umwe Eden yali.
Alikuwa anawafundisha na namna Mungu alivyotoa siku ile.
Obalanga gano umo Mungu akafunija.
Wanapotoka katika safina, Bustani imekwenda.
Abalefuma mu ngalaba. Ungunda goja.
Kila kitu kimekwenda.
Hejaja.
Yaani dunia imebaki ni Ikabod.
Yasaga kuheli woche nikono ngweli.
Hamna kitu tena.
Tohogeno
Dunia imebaki haina, imebaki ni Ikabod.
Yabisaga ntohogeno.
Nuhu anaangalia, naona ni Ikabod.
Olo lunungo wana.
Anaangalia ilipokuwa Edeni ni Ikabod.
Tohogeno. Olo la hayale Edeni.
Anaangalia, anaangalia ni Ikabodi.
Tohoho. Tohogeno ho.
Kila kitu kimekwenda.
Buli kintu chajaga.
Dunia imebaki imesafishwa.
Yasa
Miti yote imepoteza uhai.
Yachimejaga
Wanyama wamelala mauti.
Indimu jachaga.
Wanadamu wamelala mauti.
Bantu bachaga.
Majani yameteketezwa.
Eliswa lyachaga.
Majani yameliwa na maji.
Eliswa lyaliagwa.
Miti imeliwa na maji.
Isi yaliagwa.
Ilikuwa ni Ikabodi.
Yali ntogeno.
Akakumbuka akajenga madhabahu.
Wizuka ubeja kintu chakufunija chitambo.
Mfano wa ile ya Eden.
Ngemelo icho ichali ku Eden.
Akamtolea Bwana.
Umfunija Seba.
Tumalize neno hili.
Tumale.
Akamuuliza, unaona kitu?
Umuja, Ulibona kintu?
Sikiliza anavyojibu.
Tekeleka mwalishokeja.
Sikiliza anavyojibu.
Tekeleka mwalishokeja.
Yaani alijibu karibu na F.
Akashosha nokuntu kintu kete.
Kuna wanafunzi wakiingia kwenye mtihani anafanya ni masaa 3, anafanya masaa yote matatu.
Baliho bantu bakangilaga umuntihani bainta masa 3.
Akitoka F.
Ulwalingaho tuhukinu icho bejaga.
Sasa unajiuliza alikuwa anaandika nini?
Wandika ko mwene.
Pastor Shem alikuwa anaandika nini masaa yote matatu?
Pastor Shem. Wandikaga pyo amabudika asa ino 3.
Angalia usije ukapata F katika makambi.
Lolaga sisa ha makambi udule kupandika kinhu nduhu kinhu.
Mimi nimesoma na mwanafunzi.
Osomowe na nangu umo.
Darasa la kwanza mpaka la saba.
Kwinga mu kwandya mpaka mpungati.
Hajui kusoma.
Atamanile kusoma.
Lakini alikuwa mhudhuriaji mzuri sana darasani.
Aliyo wizaga pye shiku.
Tunaingia wote.
Tukwingilaga pye.
Tunatoka wote.
Tasuma pye.
Ukimwambia, "Soma sasa hapa."
Somaga aho.
Haoni.
Atubonaga nulu ki.
Na usiseme hajui kusoma.
Uze kuhaya atamanile kusoma.
Haoni.
Atubonaga.
Akamuuliza.
Ubuja.
Nakaza hapo ili utulie vizuri.
Aha naho nalitatila. Udebe sisa.
Kuna kitu unaona?
Kiliho kinhu ulibona?
Nimekutoa huku kijijini.
Nakwinja ku kijiji.
Nimekutoa kwenye kijiji.
Nakwinja ku kijiji.
Nimetembea pamoja nawe.
Nasiminza nangho.
Na leo ni siku ya Jumatano.
Ilelo hangi lokane.
Anasema nimekutoa kwenye kijiji.
Nakwinja ku kijiji.
Nimetembea pamoja nawe.
Nasiminza nangho.
Nimekufikisha nje ya kijiji.
Na hanze ya kijiji.
Nimekutemea mate.
Nakuswila mate.
Nimekutemea mate.
Nakuswila mate.
Nimekuchoma uma.
Nakuchimaga.
Nimekuchoma sindano katika hayo macho yako.
Lusinge. Umiso ako.
Je, kuna kitu unaona?
Kiliho kinhu ulibona?
Sikiliza jibu lake.
Degeleka lishosho lyaho.
Akasema, "Naona."
Nabonaga.
Naona.
Nalibona.
Ila kuona kwenyewe ndo kuna matatizo.
Akabonele gako akali na kutawatawa.
Sikiliza anavyojibu.
Degelekaga.
Naomba nitumie lugha ya Kiingereza.
Atumamile
ululimi. Ukisema Kiswahili, Kiingereza kinavyoisema.
Ululimi lwa Kingereza umo lukuhayila.
Na hasa katika lile toleo la New Living Translation. New Living Translation. Anasema hivi.
Akuhaya giki.
Yule mtu sikiza anavyojibu.
Umunhu ng'wene ng'wakushokejaga.
Baada ya mazungumzo yote na matendeano yote waliotendeana, Sasa umekuja mtihani.
Ahanuma ya mahoya Numo basimizila. Goshika kupima.
Yesu anataka majibu.
Uyesu aizaga kushosha.
Anataka majibu.
Uyesu ahaya
maana macho anayo.
Ulu giki amiso alinago.
Ukimtazama hivi ni kama naona.
Ulola abyule.
Utamtambua mpaka umuulize swali.
Mpaka umuje.
Anamuuliza, Kuna kitu unaona sasa?
Umuja. Kiliho kinhu obona?
Tena anamuuliza hivi.
Niyo muja giki.
Sasa, kuna kitu unaona?
Kiliho kinhu obona?
Sikiza anavyojibu.
Degeleka ng'walihayila.
Kuna kitu naona ndio.
Nalibona.
Ila ninavyoona,
Umo nakubonelaga.
Naona watu.
Nakubonaga banhu.
Watu nawaona.
Banhu nalibabona.
Nawaona kabisa watu.
Nalibabona gete.
Ila siwaoni vizuri.
Ila natubabonaga bosisa.
Ninavyowaona hivi, kule kutokuwaona kwangu vizuri, Kunawafananisha sawa na miti inayonizunguka.
Umo nakubalolaga Umo nakubabonelaga. Nakubonaga giti bikolaga na mantī ayanihindaja.
Maliko. Jamani, si mseme amina.
Hagibize chene.
Naona sawa.
Nalibona nghana.
Ila ninavyoona watu,
Umo nalibabonela abanhu.
Nawaona kama, anasema, nawaona, ila siwaoni vizuri.
Nalibabona, ila natubabonaga sisa.
Naweza kuwapita wakiwa sokoni.
Nakubabita ulu bali habujingija.
Naweza kuwapita wakiwa stendi.
Nakubabita ulu hali bulindilo bo mabasi.
Naweza kuwapita hata wakiwa shambani.
Nulu bali migunda nakubabita.
Naweza kuwapita hata wakiwa katika shughuli za maduka.
Nulu bali milimo ya maduka.
Ninaweza kuwapita hata ninawahi kanisani.
Nakubabita nalija wangu
kukanisa. Naweza kuwapita nikienda kwenye effort.
Nalija kumalomela.
Naweza kuwapita nikiwa hata naenda makambi.
Nulu nalija kumaduku.
Lakini ninavyowatazama, Ni kama miti tu inanizunguka.
Ali umo nakubabonelaga. Giti no mantī gonihindaja gwe.
Huyu
Ng'wenuyo
alikuwa amepoteza mwelekeo.
Olojimija akajile.
Nawaona watu tu kama miti hivi.
Nakulola nabona giti lo mantī gwe.
Alikuwa amefika mahali amesahau bidhaa za Yesu Kristo.
Oloshika hanhu ujimija.
Kwa sababu watu ndio bidhaa ya Yesu Kristo.
Abanhu Hili duka lya Yesu.
Watu ndio bidhaa ya Yesu Kristo.
Abantu hili duka lya Yesu.
Watu ndio duka la Yesu Kristo.
Hili duka lya Yesu.
Watu ndio shamba la Yesu Kristo.
Ngunda kwa Yesu.
Watu ndio biashara ya Yesu Kristo.
Ubusuluja wa Yesu.
Alikuja duniani afanye biashara za watu, awatoe duniani wapeleke uzimani.
Ole wiza ite busuluja. Abinze abachale bupanga.
Halafu huyu mtu ametemewa mate, amezungumza na Yesu, lakini bado anasema nawaona watu kama miti.
Umunhu oswilagwa mate. Alihoya na Yesu. Aliyo alihaya. Nakubabonaga abantu giti manti.
Biblia inasema
Biblia haya
akamwekea mikono.
Untulila makono.
Jamani, si mseme amina.
Angihabi.
Akamwekea mikono.
Untulila makono.
Akamwekea mikono.
Untulila makono.
Natamani ningekuwa nahubiri hilo.
Uyo ulomela.
Naomba nilipite tu haraka.
Amo nikindike.
Akamwekea mikono.
Untulila makono.
Yesu atakuwekea mikono.
Yesu akutulila makono.
Atawekea mikono bidhaa zako.
Akutulila ubusuluja boko.
Atawekea mikono macho yako.
Amiso ako.
Mpaka uwaone watu katika thamani yao.
Ubabona abantu gitumo bali.
Wanataka uone vitu kwa thamani yake.
Wababona abantu gitumo bali.
Uone vitu kwa maana zake.
Kintu gitumo chili.
Unajua watu wengi wanaona vitu sio kwa maana zake.
Abantu bakabona gitumo chiti.
Ndio maana wanaweza kufanya chochote katika ndoa.
Ule toji.
Ndio maana wanaweza kufanya chochote siku ya Sabato.
Nulu lo Sabato.
Ndio maana wanaweza kufanya chochote katika siku za vibanda.
Nulu
Watu wanaona vitu sio kwa maana zake.
Batubona giki
Akamwekea mikono.
Untulila makono.
Akamuuliza, sasa yule mtu akasema,